Ni ile mamlaka ya kupewa na Mungu. Kama mtoto wa Mungu tayari una nguvu, eh? Tayari unao uweza. Kwa simama kwenye nafasi yako kama mtoto. Lichukue neno sasa. Jione kwenye ufahamu wako kwamba kila aminie, kila atakayeamini atapewa nguvu ya kutoa pepo, ya kuweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kila amini, okay, mimi ni muamini, nimeamini. Aha, nguvu ya Roho Mtakatifu, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachonizuru. Aha, maana yake kumbe nimepewa, mimi ni mtoto. Hao walipewa, walikuwa wanamwamini Yesu, na mimi sina tofauti na wale, na mimi namwamini Yesu. Kwa hiyo sasa tumia hiyo imani, maana yake jiweke kwenye hilo, akili yako ianze kuona. Jumapili ile iliyopita tulisema maana yake upako ni upako unatengenezwa na kalama za Roho. Amen. Kalama za Roho, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya imani, roho ya unabii, roho ya hizi ndio zinazoleta upako. Maarifa, hekima, imani, hizi ndio zinaotengeneza upako ndani ya mtu. Huna hekima maana yake huna upako. Huna maarifa maana yake huna upako. Kumbe kadri unavyoongezeka ndivyo maarifa, ndivyo na upako unafanyaje? Unaongezeka. Haubaki vile vile. Amen. Sasa ndio maana hii nguvu sasa, mamlaka yenyewe huwa haikui yenyewe, mamlaka iongezeki, ipo. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, rais kabla hajawa rais huwa na mamlaka. Kabla, kwa mfano sasa anagombea, wapo kwenye kampeni, jamani nipeni kula niwaongoze, tafanya 1 2 3. Hapo anakuwa na mamlaka. Kwa nini hana mamlaka? Ehe, sasa maana yake tayari akishapita amekuwa rais, tayari anakuwa amekabidhiwa sasa ile mamlaka. Sawa? Mamlaka anayo, ile fimbo ya mamlaka anayo. Ndio maana unakuta kwa mfano, nitolee tu mfano mzuri, Magufuli, watu ni kutetemeka. We sema haraka. Maana yake mtu akifika kwenye mradi, kwa nini ana mamlaka? Jeshi lenyewe linamtii, maaskari wanamtii, lakini kabla, wakati anagombea alikuwa nayo mamlaka? Paka alikuwa anapiga push up, jamani nipeni kula, anashawishi. Maana yake apate nini? Mamlaka. Alipopata sasa kile cheo, alipiga tena push up. Alipokuja kugombea kwa mara nyingine tena, awamu ile nyingine, akiwa mgombea tena, nakumbuka akiwa mgombea akaja akiwa pale pale kwenye kugombea, akamuinua mtu mmoja, nafikia alikuwa ni leo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, akamuinua kwenye ile awamu ya pili. Maana yake bado alikuwa na mamlaka, akasema kama mwenye mamlaka, akasema bado sijatoka kwenye cheo, akamuinua mtu kwenye awamu ya pili wa kugombea kwenye chama chao. Sasa ndio jifunze uweze kuelewa kwamba mamlaka maana yake unapopewa ile mamlaka, sasa anza kuitumia. Yenyewe huwa haikui, haiongezeki. Sawa? Mamlaka haikui, inayokuwa ni ile upako, ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini mamlaka yenyewe haiondoki kwenye maisha yako mpaka unatoka duniani. Kwanza moja, na haiondoki yenyewe, ipo tu, unayo kama mtoto wa Mungu. Kama vile rais anavyopewa kile cheo, tayari amekabidhiwa kile kiti, ile nafasi amepewa ya mamlaka. Sasa anaanza kuitu, yeye ni kusema neno lake ni sheria, anaamuru.
Sasa kadhalika na wewe sasa ile mamlaka tayari unayo kama mtoto wa Mungu. Tuna mamlaka dhidi ya mapepo, dhidi ya mashetani na kadhalika. Maana yake kama mtoto wa Mungu unayo ndani yako. Sema amen. Hii yenyewe hiyo haikui, haiongezeki na haipungui. Ni ile siku tu unapoamini, unapofanyika mtoto. Usijione sasa kadogo, jione likubwa. Sema amen. Injinia, uko vizuri? Unaelewa? Ehe, maana yake jione sasa kwamba ninayo mamlaka ndani yangu, nayo uweza ndani yangu. Hii ni nguvu, ni ile ya kupewa. Maana yake ni nafasi Mungu anakupa, anakukirimia, anakuweka. Alafu tena anakuambia kwamba nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule nani? Adui. Hiyo ni mamlaka ya kupewa, tayari tumepewa, tayari tunayo. Sasa kuna ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu yenyewe huwa inakuwa, akakuwa katika hekima, akaongezeka katika kimo. Hekima, kumbe hekima ina tabia ya kuongezeka, eh? Maarifa yana tabia ya kuongezeka. Kadri unavyokaza kujifunza neno, maana yake unaongezeka, kimo kinaongezeka, sio kimo cha umri wako ulionao wa miaka, maana yake maarifa. Mtu mmoja nikakutana naye, niambia, mtumishi, umeokoka lini? Nimeokoka siku fulani. Kumbe mwenyewe wa juzi juzi tu. Utaniambia nini wewe wa juzi juzi? Haijalishi mtu kaokoka mwaka gani, ukikaza buti kujifunza, ufahamu wako ukaongezeka, maana yake hata kama mtu ameokoka tayari unamzidi. Yaani kwa Mungu ni tofauti. Amen. Mtu anaweza akaokoka leo, mwakani akawa ni mtu tofauti, ukamkuta ana upako wa hatari. Mpaka ukaanza kuwaza, huyu jamaa kaenda na nini? Anatumia kisaidizi, ana anointing ya hatari, anatisha kwenye ulimwengu. Kwa nini? Maana yake kaongezeka kimo. Amen. Maana yake haijalishi mtu kaokoka lini. Wewe umeokoka juzi tu na uko hivi. Mwingine, wewe si wa juzi juzi tu umeokoka. Kumbe hata miaka mingapi hujamaliza. Mimi nilijiwekea maono, malengo kwamba nataka ndani ya miaka 10 niwe nimeongezeka ufahamu wangu. Bado sasa hivi nataka niongezeke zaidi. Kwa hiyo nataka kwamba kuna mahali niwe kiufahamu, nitoke mahali fulani niende mahali fulani. Kwa habari. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa natafuta katika wokovu wangu mtu mwenye ambaye atanifundisha neno, nielewe neno. Nilikuwa natafuta, nilikuwa sitaki bla bla. Kwa hiyo nilikuwa napambana kutafuta neno, napambana kulisoma kwa nguvu. Kwa kadri unapoongezeka maana yake ndivyo hubaki kama ulivyo. Hubaki kama ulivyo. Maana yake unakuwa. Akakua, akaongezeka kimo, akakuwa katika hekima, maarifa. Sema amen. Na wewe lazima uongezeke. Huwezi kubaki kama ulivyo. Amen. Kwa jukumu lako liruhusu neno ndani yako, lipokee kwa moyo. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, kwa akili yako na kwa roho yako yote. Amen. Sasa hiyo ndiyo nguvu. Sasa ile yenyewe Roho Mtakatifu ndani yako, sio kwamba hauna dunamis, sio kwamba hauna, unaye, yuko ndani, ila ana tabia ya kukua, kuongezeka. Sema amen. Sasa kwa nini tuna hapo kwenye huo mfano wa mamlaka, umeelewa? Sasa maanake mtu anapoingia sasa, anapopewa kijiti, anapopewa fimbo, tayari mamlaka inaanza kufanya kazi. Kile kiti cha enzi, amekalia kiti cha urais, kwamba rais kasema, maanake mamlaka inafanya kazi. Ile mamlaka akishamaliza miaka yake ikiisha, akitoka kwenye madaraka tayari maana yake ile mamlaka haifanyi kazi tena kwake. Sasa tofauti kwa Mungu yenyewe hautoki kwenye madaraka.
Yenyewe ipo tu mpaka unazeeka. Yenyewe hakuna cha miaka 5 hii mamlaka hii exousia, ya nguvu ya kupewa mamlaka ambayo aliyotupa Yesu. Yenyewe utoki mpaka unazeeka. Kuna watu wengine wanasema nimestaafu. Wewe huku hakunaga kustaafu, wanaostaafu ni kule duniani. Sawa eh? Siku wewe umestaafu ni siku umeondoka chini. Amen. Si ndivyo Biblia inavyosema? Uzee wako utakuwa kama nani? Kama tai. Nitarejeza uzee wako utakuwa kama tai. Maana yake unazeeka lakini ndani una anointing. Kuna watu tumeona wamezeeka, walikuwa wazee kabisa, lakini wana upako. Kina Kenneth Hagin amezeeka kabisa, kina Kenneth Copeland wamezeeka, lakini unamuona wana anointing. Umeona wananena neno la Mungu mpaka wamekufa, wananena tu. Lakini mtu anatoka sheria za dini za kizehebu zinamsafisha. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Amen. Mungu hayuko hivyo. Ufalme wa Mungu anatakiwa ujengwe. Anasema nitarejeza uzee. Kwa hii ni nguvu, hiyo mamlaka unayo ndani yako. Sema amen. Usikubali kuteswa na mapepo. Amen. Wewe ndio utakuwa uwatese. Maana yake nguvu, maana yake ni kutesa. Nguvu maana yake ni kutesa. Wewe ndio unatakiwa umtese shetani, sio shetani akutese wewe. Sema ninayo nguvu. Kwa kuwa ninayo nguvu, mapepo tawaweka chini ya utawala wangu, chini ya miliki yangu, kwa jina la Yesu. Hawatakaa juu yangu, daima watakuwa chini yangu, kwa sababu ninayo mamlaka, kwa sababu ninayo nguvu. Nguvu iko kinywani kwangu, iko mdomoni kwangu, iko ulimini mwangu, iko kwenye sauti yangu, sauti ya maneno yangu. Asante Yesu kwa kunipa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, na hii nguvu hakuna atakayeondoa, kwa sababu ni mamlaka isiyoweza kuondolewa. Hakuna atakayeondoa hata nitakapokuwa mzee, kwa jina la Yesu. Sema amen. Unayo nguvu, unayo nguvu. Amen.